Ni kwa neema Mungu ameruhusu tumekutana tena kwa ajili ya ibada. Mungu ametupigania usiku kucha, ametutetea dhidi ya vita vyote, lakini kwa neema yake tumeamshwa salama. Nami niwakaribishe ninyi nyote katika ibada yetu ya asubuhi leo, ikiwa ni siku ya Jumanne. Niwakaribishe tuanze katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mtakatifu, Baba wa rehema, asante, umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza jana Jumatatu asubuhi, ukawa pamoja nasi jana Jumatatu jioni. Tumeendelea kuona mkono wako ukitenda kwa ajili yetu, na asante kwa sababu ya asubuhi nyingine tena. Umetupa afya, umetupa tumaini, umetushika katika mkono wako wenye rehema. Na kushukuru kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, na kushukuru kwa ajili ya mabinti hawa, kwa ajili ya vijana hawa, asante kwa ajili ya watoto hawa, na kushukuru kwa ajili ya bibi na babu huyu walioacha ratiba zao, lakini kwa nafasi wakatamani kukusikia wewe. Wewe ni Mungu uliye na makusudi juu ya maisha ya watoto wako, na iwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ruhusu upendo wako kwa ajili yao, ruhusu neema yako kwa ajili yao, ruhusu uweza wako kwa ajili yao. Sema na ufahamu wa kila mmoja, achilia nguvu yako ya neema ikatende kwa ajili ya watoto wako. Ni asubuhi, watoto wako Mungu wanakwenda mahali mahali. Ninakuomba neno la asubuhi hii na maombi haya yakawafanyie mema. Mahali palipofungwa pakapate kufunguliwa, mahali palipoharibiwa pakapate kutengenezwa. Ninaomba kwa ajili ya watu hao wengi ambao Mungu ametenga muda wao wapate kukusikia. Ninawaombea kibali cha siku ya leo. Wanapoingia kwenye kazi zao waone kibali, wanapoingia kwenye biashara waone kibali, wanapokwenda mahali mahali waone kibali. Ninawaombea waliofungwa katika vitanda vya mahospitali, ni wagonjwa hawawezi. Ikiwa kwa kinywa cha Daudi kwenye Zaburi ya 103 unasema unasamehe dhambi, unaponya magonjwa, unakomboa uhai na kaburi. Na tena katika Zaburi ya 102 19 na 20 umesema ulitazama kutoka patakatifu pako, usikie kuugua kwao na kuwafungua hata wao walioandaliwa kufa. Ninakuomba katika asubuhi ya leo, fungua mioyo ya watoto wako, hata waliowekwa katika majeneza na wengine wamevikwa mpaka sanda, bado ni mazishi tu kwenye maisha yao. Asubuhi ya leo neema yako Yesu na itembee katikati yao, wakapate kufunguliwa, wakapate kukombolewa, wakapate kuinuliwa, maisha yao yakapate kibali. Ninaomba neema yako na nguvu yako ikawe katikati yao. Baba, fungua nafsi za watoto wako wapate kusikia ujumbe wa neno lako, katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Nitasoma neno kutoka Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza inasema maneno haya. Tasoma mistari 10. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anatothi katika nchi ya Benjamin, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amon mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Neno lilikuja siku za Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati lipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, Tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tasoma tena kwenye kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ile ya 6 na mistari 8 ya kwanza imeandikwa hivi: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiwe Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen. Wapendwa, majina yangu ni Mchungaji Helman Lugua Kiporoza, ninayetunza usharika wa Wazo Hili na usharika wa Ununio. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili ambayo Mungu ameendelea kuachilia wema wake kwa ajili yetu. Tulipoanza siku ya jana, tuliendelea na ujumbe wetu unaosema usibaki kutamani tu, fanya kitu. Usibaki kutamani tu, fanya kitu. Ujumbe ambao mara zote hata jana nimegusa ya kwamba ninajua Mungu amekuumba kwa kusudi. Liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na ndio maana Mungu amekuweka kwenye maisha haya. Hakuna mwanadamu aliyekuja hana kitu. Kila mmoja kuna kitu cha kimungu amekibeba, na ikiwa ni kitu cha kimungu, maana yake uweza wa Mungu ndio unaofanya kazi ndani ya maisha ya mwanadamu. Na ikiwa uweza wa Mungu ndio unafanya kazi ndani ya mwanadamu, Mungu ameweka mazingira ya kumtaka mwanadamu atake anachotaka kufanya, pamoja na kwamba ni uweza wa Mungu.
Na Mungu amemuumba mwanadamu kwa makusudi ya kwake, lakini Mungu amempa mwanadamu huyu uhuru, na uhuru huu ni uhuru wake wa kuchagua. Na mwanadamu anapochagua kusimama katika kile cha Mungu, Mungu huwa anafanya kwa ajili yake. Ninapozungumza neno hilo natamani uelewe. Ninaposema unafanya cha Mungu, jioni ya jana nilizungumza nikasoma, kwa kila jambo kuna majira yake, kwenye Mhubiri sura ya 3, na wakati kwa kila kusudi. Na ukienda kule mbele anauliza, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Faida yake. Anasema, maana nimeona tabu ambayo Mungu amewapa wanadamu kutaabika ndani mwake. Kila kitu kizuri amekifanya kwa majira yake. Kila kitu kizuri kimewekwa kwa wakati. Na zaidi anasema Mungu amefanya hivyo ili wanadamu wote wamche yeye. Ameificha siri ya makusudi yake ndani ya nyakati, na kwa wakati anadhihirisha, anausemesha moyo wa mwanadamu. Hasa mwanadamu ana tabia ya kubaki na nyakati alizozizoea badala ya kusimama akiamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nami. Sikia, Musa akasema, ikiwa nimepata kibali mbele zako usinitoe hapa. Ikiwa nimepata kibali na kama uso wako Mungu hautakwenda nasi, usitutoe hapa. Ndio mgogoro uliokuwepo. Kama nimepata kibali machoni pako. Musa anajua katika kila hatua ni Mungu. Ukaacha kuongozana na Mungu haiwezekani. Tajifunza. Ndio maana ukisoma kule kwenye Injili ya Luka, wakati ule wanafunzi wa Yesu wamemwacha Yesu wakaingia baharini, waliokutana nayo, kwa sababu walienda kama wao, ikaja dhoruba, wakapata shida. Lakini Yesu alipokuja katikati yao, walipomwita wanaangamia, dhoruba ikatulia. Hata wao wakashangaa, ni nani huyu? Hata dhoruba zinamtii, hata bahari inamtii. Walipokuwa bila Yesu, mambo mabaya na magumu yaliwakuta. Alipotokea Yesu katikati yao, kila kitu kikaenda sawa. Musa anasema, hata kama umesema umeturuhusu, tumepata kibali, lakini uso wako usipokwenda nasi usituchukue hapa, hatuondoki. Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni Mungu. Kwa hiyo hata ninapojaribu kusisitiza ya kama Mungu anapokupa maono, huwezi kuiona nguvu ya maono uliopewa usipofanya kitu. Umeona maono ya hiyo biashara, umeiweka kwenye mpango mkakati wako, mchakato, umetafsiri kielimu kabisa, umewaona na wataalamu wamekusaidia, ukachukua huo mpango kazi wako ukauweka kabatini. Huwezi, hata kama ni mzuri kiwango gani, hauwezi kukulipa usipouchukua huo mpango kazi wako ukauweka kwenye mchakato wa utekelezaji. Utabaki kusimulia uzuri wa mpango kazi, uzuri wa maono, utabaki kutamani na utatamani wengine, lakini usipobeba roho ya uthubutu ukafanya kitu kwenye hicho ulichoonyesha, hakiwezi kuwa na matunda wala faida kwenye maisha yako. Hata ukapata neema ya kuingia darasani na kujifunza na ukawa na elimu, elimu yako haiwezi kukusaidia kama hujauingiza kwenye utekelezaji. Leo asubuhi hii nimesoma neno kutoka Yeremia sura ile ya kwanza na nikasoma kutoka Isaya sura ile ya 6. Lengo la kusoma mistari hii, ninapozungumza nawe, Habari ya usibaki kutamani, ukabaki na maono, moyo wako ukatamani ungelikuwa kama ulivyoona. Lakini kasema fanya kitu. Kwenye kufanya kitu na kwenyewe ni mchakato. Ninapozungumza mchakato, kuna mambo mawili. Moja, miongoni mwa vikwazo vinavyoweza kuzuia mchakato wa kufanikiwa tunasema ni tabia binafsi. Lakini upande wa pili ambao nitausema mwishoni kabisa ni vita vya kiroho. Na kwenye kila eneo nitakusemesha, na kwenye kila eneo nitaomba na wewe. Upande wa pili ambao utakuwa ndio wa mwisho, kuna vita vinavyoweza kuinuka kwa sababu ulichokibeba kimebeba nafasi ya kumdhihirisha Mungu, na kutoka huko shetani asingetamani. Lakini upande wa pili, shetani hajawahi kuumba, ila hutumia uumbaji wa Mungu kwa utukufu wake shetani. Na ili shetani atumie vya Mungu ni lazima vipotoshe. Na kila wakati shetani anafanya vita kuharibu maono yaliyo ndani, na vita vyake ni vipana, na mara nyingi sana anatumia yale uliyoyazoea. Hasa upande wa kwanza nimesema vita kubwa inayoharibu uwezo wa kutenda inazaliwa kwenye maisha yetu ya kawaida. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, kabla sijagusa kwa Isaya, neno la Mungu linatufundisha, linasema Yeremia aliumbwa kwa kusudi la Mungu, akaletwa kama nabii kwa ajili ya taifa la Israeli kwa kabila la Benjamin. Yeremia alipoletwa kwenye maisha haya, alizaliwa katika mifumo ya kawaida. Hata jana nimesema sana, amezaliwa kama mtoto wa kawaida kwa baba na mama. Na Mungu ni Mungu, acha aitwe Mungu. Hakumleta kama mzaliwa wa kwanza, akamleta baada ya kuwa wengine wamezaliwa tayari. Mazingira ya jamii zetu, neno la mkubwa lina nguvu kuliko mdogo. Hakumleta katika familia ya matajiri. Kwenye jamii zetu matajiri wana nguvu dhidi ya masikini. Kwa hiyo hakumleta katika jamii za watu wenye nguvu ya kusema, kamleta kupitia jamii au familia ya watu ambao jamii zao haziwatazami kama tunaweza kuona mamlaka mahali fulani. Lakini akamleta pamoja na jamii alizomleta, akaiweka mbegu ya utumishi wake ya kinabii ndani ya Yeremia. Hasa huwa tunasema binadamu ni zao la mazingira. Ikiwa binadamu ni zao la mazingira, maana yake mazingira yana uwezo wa kutufanya yanavyotaka. Kile ambacho akili inatazama, kile ambacho akili inakiishi, kile ambacho akili inakisimamia, mara nyingi huwa inatengeneza mipaka ya mambo ambayo mwanadamu anaamini anaweza. Uwezo wetu ni katika yale tuliyoyafanyia kazi, ndiyo yanaufunika uwezo wetu kujua. Yale tuliyoyasomea darasani yanatupa mipaka ya yale tunayoamini tunayajua. Yale tuliyofundishwa katika mikono ya wazazi wetu tunaamini ndiyo yamebeba ujumla. Yale ambayo yamejengwa kwenye tamaduni, kwenye taratibu za kijamii, Tunaamini ndiyo yametufunga katika ujumla wa mambo tunayoweza kufanya, na hiyo ni tabia au ni mazingira ambayo yamewafunga wengi wakashindwa kusikia au kuelewa cha Mungu kinapotaka kupita katikati ya maisha yao. Wengine tunajipima kwenye mipaka ya elimu yetu, wengine tunajipima kwenye mipaka ya nafasi tulizowahi kushika kwenye kazi. Kuna vitu Mungu akitusemesha tunaona kama sio vya kwetu, hatuna uwezo navyo. Lakini neno ambalo sitaacha kurudia katika ibada ambazo Mungu amenipa asubuhi au iwe jioni ni kwamba uweza wa Mungu hauwezi kuzuiliwa na yale ambayo kibinadamu tumeyazoea. Uweza wa Mungu huenda zaidi ya yale uliyoyazoea, kwa sababu pia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kina kazi ya kumdhihirisha Mungu katikati ya wengine. Hasa Mungu hawezi kudhihirishwa katika mambo madogo madogo ya kawaida uliyoyazoea. Mungu anakwenda zaidi ya yale ambayo umeyazoea, yale unayofikiri hayawezekani. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana mbele za Mungu, kwake yeye aaminie. Kwake aaminie. Yasiyowezekana kwa wanadamu, ya kama Mungu ametuweka hivyo, pamoja na kwamba mazingira hutushika, hutufunga, hutuzuilia. Na wakati mwingine shetani anapata nafasi kwenye njia hiyo hiyo, kwamba akili inafika mahali inaganda na inafikiri hapa ndio mwisho, namna ambayo maisha yamefikia. Na mwingine akienda akastaafu, anajua kustaafu ndio mwisho wa maisha. Kwa akili inagoma kufikiri zaidi ya kustaafu, kwamba kumbe kustaafu katika tafsiri sahihi kuna badili ratiba ya namna moja ya kuishi kwenda namna ya pili ya kutumika. Umeyatumikia maisha katika mfumo huu. Kustaafu kuna kutafakarisha ya kwamba kuna namna zaidi ya namna uliyoizoea sasa. Kuna ulishaji wa kimungu zaidi ya ulishaji aliofanya sasa ukiwa kwenye ofisi ya kazi. Kuna wengine wakiketi, wakati mwingine kazi, ofisi zikaisha, wanafikiri ndio na maisha yameisha, lakini wanashindwa kuelewa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu asiye na kikomo. Mlango mmoja unapofungwa ni kwa sababu anataka kufungua mlango mwingine. Yeremia anasemeshwa na Mungu, akili yake imejifunga kwenye kuelewa yeye ni mtoto mdogo. Akili yake imefungwa kwenye kusema hawezi kuongea, na wengine wanamalizia ana kigugumizi. Kwa hiyo anataka kuachilia kazi ya unabii ambayo Mungu ameiweka ndani yake ishindikane. Na kwa wakati Yeremia alipoendelea kushindana na nafsi juu ya kile Mungu anasema naye, ndivyo alivyoendelea kuchelewa kupata ujumbe wa kile Mungu ametaka kufanya kwa ajili yake. Ikisema hayo, ndivyo hata wengi mnavyoathirika. Si kwamba Mungu hawezi kukuvusha kwenye kile ulicho nacho, si kwamba Mungu hawezi kukutendea kwenye kile ulicho nacho, lakini wengi tumefungwa kwa sababu nafsi zetu zinaamini yale ambayo tayari tunayajua tumemaliza. Mipaka ambayo imewekwa tunayofikiri ya kwamba ndio ujumla tunayajua, hapa ndipo tumefika mwisho. Mungu anamwambia Yeremia, sikia, na kuita kwa sababu nakujua. Kabla sijakuumba nilishajua nitaumba mtu kama wewe, kabla sijakuleta kwenye maisha haya. Kwa nilikuleta nikijua majira haya wewe utanitumikia. Anafika mahali Mungu anamwambia Yeremia, kabla hata sijakutoa kwenye tumbo la mama yako, leo nasema ni mtoto mdogo. Wapendwa, ninasema na ninyi wengi mlio na namna ya kujitetea. Kuna wengine utetezi wenu ni kwa sababu bado mko katika mikono ya wazazi, na mara zote nimezungumza na mnisikie. Na wengine ni level ya chuo kikuu mmemaliza, kizungumza na wazazi, kizungumza na watoto, wanakwambia Hakuna ajira na watoto wako pale nyumbani. Lakini kuna baadhi ya familia ukifuatilia, wazazi waliosababisha ukafika chuo kikuu, wao wenyewe hata la saba hawajafika. Na wengine chuo kikuu mmefika kwa wazazi wameuza michicha, mkafika chuo kikuu wameuza mama ntilie, mkafika chuo kikuu wazazi wameuza maandazi, fika chuo kikuu wazazi wamelima, wamefuga. Kuna watu nguruwe wamewasomesha, kuna watu maziwa wamewasomesha mpaka amefika level ya chuo kikuu. Na leo tumefika level ya chuo kikuu, akili inasema ya kwamba maisha yangu, nimemaliza chuo kikuu, mlango wangu ni mmoja tu, ni ajira. Nisikilize, akili imekudanganya, kwa sababu kazi ya elimu ya darasani kazi yake sio ajira peke yake, ni kukuongezea ufahamu wa kuyatafsiri mazingira ulionayo. Na ndio maana wakati mwingine hata tunaposema ajira, ulichosomea darasani sicho unachokitumikia ofisini. Kuna watu ambao hata kile ulichosomea darasani sicho unachofanyia kazi ofisini. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kusema hakuna ajira na ukaamua kukaa pale nyumbani unasubiri ajira ni matumizi mabaya ya akili, kwa sababu kama wale ng'ombe waliweza kukufikisha chuo kikuu, unashindwa nini kupitia wale ng'ombe kwa elimu ya chuo kikuu ukafanya zaidi ya namna ambavyo wazazi wako walifanya mara ya kwanza? Ikiwa ule mchicha, ikiwa yale maandazi yamekufanya umefika chuo kikuu, nini kinachokuzuilia leo kufanya kisomi zaidi kwa elimu uliyoipokea, ukaifanya hiyo biashara ambayo hao wazazi walifanya, wewe ukaifanya kitaalamu, kwa sababu una nyongeza ya elimu ya shule. Lakini wengi tumewekwa kwenye mipaka ya kwamba nimemaliza sasa chuo, nasubiri ajira. Na kwa akili hiyo hiyo, hata ukienda kwenye ajira huwezi kufanya kwa matazamio ya nafasi uliyopewa, kwa sababu akili yako imefungwa, umeshindwa kuona nje ya box. Ibada ya asubuhi ya leo ikusaidie. Yeremia anasema siwezi kwa sababu ni mtoto, siwezi kuongea. Mungu anasema sikia, nalikujua kabla sijakuumba. Na ndivyo ilivyo hata kwako, kwamba moja ya vitu vinavyotusababisha tukashindwa kuchukua hatua dhidi ya maono ambayo Mungu ametupa ni kwa sababu ya tabia zetu binafsi ambazo zimezaliwa kwa sababu ya mazingira. Nampenda sana Isaya, ndio maana nimemsoma asubuhi ya leo. Isaya mfalme amekufa. Mungu anamtaka mtu wa kumtuma aseme na mataifa. Isaya akapata neema, wala hakusemeshwa yeye, ila Isaya alipata neema ya kuona yale maono. Alipoona yale maono, Isaya akayabeba ni ya kwake. Kwa nini ameona? Na Isaya akayafanyia kazi. Cha kwanza, kwa nini nimeona? Isaya akaikumbuka dhambi yake, kwamba ni mtu mwenye midomo michafu, akatubu. Na Isaya alipotubu, nini kinakuja? Maandiko yanasema ndipo Mungu akamtuma yule kerubi aliyekuwa na chetezo mkononi, akabeba, akachukua kaa la moto, akalipitisha midomoni, na maandiko yanasema ni ishara ya kwamba uovu wake umeondolewa. Mchakato mzima ukaanza kwa wepesi kabisa. Baada ya hapo, maandiko yanasema ndipo Mungu akasema nimtume nani? Na ni nani atakayekwenda? Isaya akasema nitume mimi Bwana. Akarahisisha mchakato. Na ndipo inakuja, pamoja na kwamba alikuwa ni mwenye dhambi, ni mkosaji, lakini wepesi wake wa kuitika, maandiko yanatuonyesha ndiyo miongoni mwa manabii wakubwa walioleta ujumbe mmoja wa kumwonya Israeli, mbili wa kumpa matumaini.
Ya kwamba pamoja na changamoto, maumivu na mateso, adha na utumwa, lakini Kristo anakuja, ataokoa watu na dhambi zao, kwamba wokovu upo, tutatoa kwenye mateso haya. Alipewa asiye mtakatifu, ni mwenye dhambi, lakini wepesi wake wa kusikia na kuitika na kufanya akarahisisha mchakato. Inasema wengi wenu tatizo haliko kwa Mungu kufanya, na wakati mwingine imesababisha hata shetani akapata mlango kwa ajili yako kwa sababu ya roho ya uzito. Si kwamba Mungu hajakusemesha hiyo biashara, si kwamba Mungu hajakupa mlango wa elimu. Wengi mmesoma, wengi mna elimu, na wengi wako watu wa kuwasaidia, lakini mmekaa pale chini mnalia msiba, hakuna ajira, hakuna ajira. Wakati mwingine wazazi wana vitu vingi vya maana vya kufanya, wazazi wana biashara za familia, wazazi wana mambo kadha wa kadha wa familia, umekaa pale chini. Ninatamani Mungu akupe neema asubuhi ya leo, ya kama unielewe, tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya tabia yetu ya ndani, na hii imefungwa kwa sababu ya yale tuliyoyazoea na tukafikiri ndio ujumla wa kila kitu. Lakini leo nataka nikwambie, Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya unayoyajua. Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya elimu ulionayo. Mungu anaweza kufanya zaidi ya mambo uliyoyazoea. Mungu anaweza kufanya zaidi ya kile unafikiri hakiwezekani, hata kama kimefungwa katika kuta, hata kama hakiwezekani, lakini Mungu anaweza kwa ajili yako. Inasema hata kama wengine wameshindwa, lakini Mungu aliyekupa wewe maono ndiye atakayekushindia. Hata kama wako watu wenye nguvu wamekuzunguka, wafanya biashara wenye nguvu, watu unaofikiri wana maono makubwa zaidi, wale watu ambao unafikiri wana mitaji mikubwa, ninakusemesha asubuhi ya leo, alimradi Mungu ndiye aliyekusemesha. Pamoja na mtaji wako kuwa mdogo, ndio Mungu kupitia mlango huo atakayekufanikisha. Acha kuogopa, mtumaini Mungu aliye hai, Mungu atakufanikisha. Inasema acha kuogopa, Mungu atakufanikisha. Na huko ndiko ninakokuombea, nguvu ya Mungu iende pamoja nawe. Kamata kifua chako, omba pamoja nami kwa maombi haya. Sema: Mungu wa huruma, ninakushukuru kwa ajili ya neno ulilosema nami. Inaiomba hiyo nguvu ya damu yako ya rehema iufungue ufahamu wangu, nipate kuelewa na maandiko. Unifungue ufahamu wangu. Ninaikataa roho ya uzito katikati ya maisha yangu. Ninaikataa roho ya kukata tamaa katikati ya maisha yangu. Yesu Kristo, niwezeshe niweze kutenda. Fungua roho ya utayari ndani ya nafsi yangu, nipate kutenda sawa na ulivyoniamuru, kwa jina lako Yesu. Sikia kuomba kwangu. Hebu tulia ukiwa unamtafakari Mungu hivyo, nipate kuomba pamoja nawe na kwa ajili ya sadaka yako. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko la watu hawa wako waliovamiwa na adui na wengine wakavikwa roho ya uzito, utayari ukaondolewa ndani mwao kwa sababu ya mambo waliyoyazoea. Wameona waliposhindwa mara ya kwanza, wako wengine wameona wengine waliposhindwa, wengine ni wazazi wao, mioyo yao ikakata tamaa. Baba, nasimama mbele zako ninapowainua watoto wako mikononi mwako, uliyesema na Yeremia na hata nafsi yake ikaelewa, ukasema na Gideon hata mwisho akaelewa, ukasema na Isaya ukaweka wepesi ndani mwake. Ninaomba kwa ajili ya mtu wako huyu, watoto wako walioinamisha nafsi zao, masikio yao wameyafungua kwako, wanatamani kukusikia. Na iachilia nguvu ya damu yako ya rehema ikanene kwa ajili yao. Ninapasua kuta, ninaharibu falme na mamlaka, ninang'oa kila mapando ya adui kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninafukuza kila kazi za adui, mamlaka za giza, mapepo, majini, nguvu za giza, roho za kuzimu. Ninaamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achia nafsi zao, toka, achia nafsi zao, nguvu za giza, roho za mapepo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mungu, ninaomba hata kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanakwenda kukutolea sasa, ipokee sadaka hii itakabari. Ninaiunganisha katika madhabahu yako, naiunganisha katika nguvu ya damu yako ya rehema.
Na maombi ya mioyo ya watoto wako yakapate kibali mbele zako. Ninawabarikia watoto wako, ninazibariki na kazi zao, ninabariki na maisha yao, ninaachilia kibali chako Mungu kiende pamoja nao, wakabarikiwa kwenye kazi za ofisi, wakabarikiwa kwenye biashara, yakabarikiwe malango yao, kwa utukufu wa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba hivi, amen. Pokeeni baraka za Mungu, na Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani, na kibali cha Mungu Mwenyezi kiambatane pamoja nawe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimekubarikia hivi, amen. Asi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno na maombi na sala. Na sasa nikukaribishe, unaweza ukaiachilia sadaka yako ukiungana nasi kwa ajili ya ibada hii asubuhi mbele za Mungu. Na namba za sadaka ni 0713762887. Narudia tena 0713762887, au naweza kutoa kwa Vodacom namba 0757 220 220, 0757 220 220. Ni mshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa nafasi ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya asubuhi hii ya leo, lakini nikukaribishe kwa ajili ya ibada ya jioni saa 1 jioni. Ninakutakia baraka za Mungu na neema ya Mungu iambatane pamoja nawe, na Mungu akubariki, aubariki mchana wa leo, abariki utokapo na uingiapo, abariki utendaji wako, na kibali cha Mungu kiende pamoja nawe. Uliposhindwa kuvuka, ukavuke siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.